Gani sasa kupitia Sifa Moto ya Preispower Radio, basi tutamfahamu mgeni wetu na amekuja na nini, atatuambia hapa. Bwana sifiwe sana.
Amina, amina mtumishi.
Ndio, unaitwa nani kwa majina yako tukufahamu?
Kwa majina naitwa Martin Kauma.
Martin Kauma. Pengine mtu ambaye anasikiliza ama anakusikia leo hapa kwa mara ya kwanza, Martin Kauma ndo nani yani?
Martin Kauma ni mtumishi wa Mungu ambaye anaimba nyimbo za sifa na pia kuabudu na pia nyimbo za aina zote, na pia nimeokoka na mpenda Yesu.
Nyimbo za aina zote.
Yaani aina zote, sio kwamba nyimbo za Bongo Flava, hapana. Nyimbo za dini aina zote.
Huyo ndo Martin Kauma.
Yeah.
Bwana umemsikia msikilizaji Martin Kauma. Martin Kauma bwana, wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Moshi, yaani kiufupi nimekulia Moshi.
Kilimanjaro ndo nyumbani huko.
Ndio nyumbani kwa mama, ila tuseme baba ni mzao hapa, amejenga hapa hapa, lakini ni mtu wa Songea.
Unajua kwa nini nimekuuliza swali hilo?
Yes.
Watu wanasema sana watu wanatoka Kigoma, Mbeya ndo watu ambao wanaimba. Lakini Wachaga sio waimbaji sana kivile.
Kweli.
Mimi naipinga hiyo. Sababu leo tuko na Martin Kauma na tutasikia vocals zile. Pengine hii nyimbo mliotuletea hapa studio inaitwaje?
Inaitwa Natamba, Natamba ndani ya Yesu, maana ukiwa hauna Yesu bwana huwezi ukatamba.
Uwezi ukatamba.
Yes.
Kitu gani kile kusukuma ama nini mlipata msukumo wa kuandika nyimbo Natamba?
Tuseme ya kwamba mimi nyimbo zangu asilimia kubwa huwa sikae kwenye karatasi nikaandika, ila Roho Mtakatifu tu nikiwa natembea nyimbo inaandika ndani yangu, alafu pia naifanyia kazi, naiandika, naiongezea mashairi, naingia studio na rekodi.
Unatungia studio? Okay.
Natamba ilitokana na kuna watu wengine wanatamba kutokana na hela walizonazo, mali, lakini mimi ninatamba kwa sababu ninaye Yesu ambaye ananipatia kila kitu.
Umempata Yesu.
Yes.
Bwana Martin Kauma, kwa mara ya kwanza unaingia studio, ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa mara ya kwanza unasema hapa sasa naenda kurekodi kazi zangu?
Mara ya kwanza ilikuwa 2010 kitu kama hivyo, ndio ilikuwa mara ya kwanza kuhusu habari ya kurekodi nyimbo yangu ya kwanza. Na hiyo nyimbo yangu nirekodi maeneo ya Ubungo 2010.
2010.
Ilikuwa inaitwa Nitoe Chini.
Ni miaka mingi imepita toka 2010. Sasa hivi tunazungumzia una album na zaidi ya album nyingi sana. Hapa tunafahamu na album ngapi toka 2010? Kitambo.
Kwa sasa hivi nina albamu mbili, lakini hii nyimbo Natamba bwana ni albamu ya tatu ambayo ndani yake kuna nyimbo kibao na kupenda Yesu, nyimbo ya kuabudu, watu wakiingia kwenye mtandao YouTube kule wataikuta, na video yake ipo. Kwa hiyo kuna nyimbo kibao za albamu ya tatu. Yes.
Okay, albamu ya tatu. Pengine mafanikio gani umepata kulingana na huduma ambayo umekuwa ukiifanya?
Mafanikio yapo kiroho na pia hata kimwili, kwa sababu bwana mtumishi wa Mungu ukiwa anatumika hata kuzeeka nako kunachelewa. Kwa sababu
Msikiaje ndugu yetu Martin Kauma anakwambia anatamba na huyu Yesu. Hongera sana, uwezo unao, ujuzi unao, uko vizuri sana. Sisi tunakuombea kila la heri, Mungu aendelee kukutunza. Lakini kwa sasa acha tusikilize basi wimbo huu Natamba, na mara baada ya kurejea tutapokea simu ya msikilizaji kuzungumza na wewe, kukupongeza, kukutia moyo, lakini tutakuwa na sehemu ya pili ya maswali yetu ambayo tunaendelea kuzungumza na wewe hapa. Msikilizaji bwana, huyu hapa Martin Kauma anakuambia Natamba.
Hivi leo umetubariki. Walituita vikaragosi, hivi leo umetubariki. Sisi ni wale tuliosahaulika, lakini leo umetukumbuka. Tunatamba, tunatamba, ndani ya Yesu hatuna wasiwasi. Hey. Tunatamba ndani ya Yesu, tunatamba.
Natamba, natamba, mjini na huyu Yesu. Natamba, natamba, jijini na huyu Yesu. Naringa, naringa, kijijini na huyu Yesu. Naringa,
Mtetezi wangu, siogopi hata wachawi, nikilala nalala fofofo, kwa sababu niko na wewe, maana wewe umenipa maisha mema, afya bora.
06 74 434 211.
06 74 434 211. Kuna gharama zote pengine?
Kuhusu habari ya huduma, unaweza kunalika sehemu yoyote, sehemu yoyote, mradi tu wewe ni swala la nauli tu. Ukinilipia nauli,
Uwezeshaji.
nauli tu. Kwa hiyo ndugu yangu, kuhusu habari ya kuimba, sibagui kanisa, sibagui dhehebu lolote. Kwa hiyo ukinitumia nauli yako, mimi nakuja, tutafanya huduma, tutaabudu, tutasifu, tutaimba kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Okay.
Amen.
Sawa, mimi nikushukuru sana Martin, na Tamba ni moja kati ya kazi ambayo leo ameitambulisha kwako. Kama nilivyokuambia, inapatikana pale YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kuandika tu Martin Kauma na utaweza kuiona kazi hiyo hapo. Mimi nikushukuru sana.
Asante.